Sasa machali wa siku hizi hawafiki bei. Hata wa siku hizi wanataka tu, hao ndo wanasundwa na mademu. Ndio unapata hata mademu wengi ni masingo wataki kumarika. Juu machali wataki majukumu. Hata hiyo jaba wanataka wewe ndo umshikie. Na uende hadi ummochoe. Na uende bado umpatie. Kila kitu anataka tu free. Wewe ndio form. Hata anaweza kutuma uende ukajiuze hiyo design upate do ndo kuje umtolee form. Anaweza kutuma anakubali tu uende bora upate kichele kama umtolee form. Hizi wapendi mboka ama boy. Kazi ni kushikisha tu na kuvuta matiri kwa base. Marriage inaweza kama ikuwe contract. Juu siku hizi unapata wife na siku hizi wasikizani wanachezana. So unapata kwa marriage mtu wako anakucheza, pia wewe unamcheza. Itabidi tu sasa ikuwe contract, hata mtu wako kwa keja mkiwa na yeye, unamwambia kulipe ndio mfanyie hata sex. Akujenge do. Si kwa sababu ishakuwa contract sasa pia ananionyesha mimi niko kwa haona mpea bure. Yeye akienda huko nje anatoa kichele anapeana anapati. Mbona mimi pia sinijenge hiyo do? Si hata mimi basi anipatie do ndo nimpatie. Juu ni kama biashara. Itabidi juu sasa kichele ndo kila kitu. Si hata yeye akinikatianga siku ya kwanza tukipatana ni kichele alikuwa anatembeza nayo. Mbona sasa akose kuitoa hiyo kichele? Sasa zidi tu kutoa venye alikuwa ameanza kutoa. Wase wengi unajua hata maboi wengi siku hizi watu wa mangani kwa sababu ya miadarati wanatumia. So unapata msee ameenda amemochoka kuanzia asubuhi hadi jioni amemochoka, akishafika kwa hawa amebleki, anang'orota, amelala. Sasa hizi chochote.
Mwanaume unamuona ako kwa jaba saa zote, kwa jaba jaba jaba, yaani jaba kutoka Monday to Sunday. Sasa hapo ameshindwa, akienda nawe anaenda nawe shot moja, ameshamwaga amelala.
Kwani mtu akui faithful na mtu wake?
So unajua siku za kwanza mkipatana mnakuanga faithful juu mjajuana, lakini ukishakaa na mtu mnazoeananga sasa, mnakaa brother na sister, mnazoeana sasa, mnakaa brother na sister, ndio unapatanga sasa shughuli mingi zinaanzia hapo.
Mtu akiwa kwa street anaweza kuwa wife?
Hapana, juu ni kitu umeshazoea huko, unajua umezoea kupata pata tudoo.
Kwa nini?
Sasa ukiolewa inaweza kuwa huyu mwanaume anakufungia tudoo twake akupatie. Na wewe umezoea kupata pata tudoo, huwezi kuwa wife.
Unaonanga marriage ni nzuri kwako?
Ni nzuri. Juu mimi baba watoi wangu mwenye nilikuwanga na yeye, kenye tuliachana na yeye ni umalaya mwingi. Yaani niko na yeye na bado anataka best yangu. Sasa hapo ndio nikamwambianga si kila mtu anaweza kaa peke yake. Poa.
Zile madre zinamaliza sana mavijana ni gani?
Zenye sahii wanatumia sana, tuseme tu wanakula jaba sana na wanavuta matire sana, alafu na hizi kujitepa matap tap hizo kujitepa. Makosmos wanameza pia sana na ndio zinawa drive crazy, zinafanya pia wana dedi dedi ovyo ovyo. Sasa mimi naweza sema tu wasare tu hizo madress si fiti.
Tukiendelea na hizi miadarati, unaona tukiwa na generation.
Hakuna generation. Watu ni kupotea tu na kudedi. Juu hadi hizi pombe si bie, ni mabonoko, ni mafundi. Ukikunywa zina madawa si zinachoma watu maini. Si poa.
Leo tumeongea juu ya drugs hapa. Hawa vijana ulikutananga nao, tuanzie tu hapa, na wakakufanyia kitendo sio nzuri, walikuwa walevi?
Hawakuwa walevi, walikuwa sober. Mimi ndio nilikuwa mlevi. Sasa wale vijana wakaniuliza huko na nini, nikawaambia sina kitu, wananipiga tero, wanatafuta pesa, simu. Sasa ndio wakanitoa nguo, wakaniangusha na wakaanza kulala na mimi. Walinipiga miti kutoka saa 3 tuseme mpaka saa 8 hivi, na walikuwa wanne, kila mtu tani yake, tani yake, kila mtu tani yake. Kutembea nilikuwa nashindwa kutembea, nilikuwa naenda pole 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 pole, mutura inagusa chini, mutura. Ilikuwa shida mingi sana pasta, hata sura siwajui, saudi ni usiku na mimi ni mlevi. Kama ningekuwa sober ningeenda nyumbani vizuri na nifike nyumbani, lakini ulevi ndio ilisababisha hiyo mambo yote. Sasa nikakaa kwa Rusi karibu siku 4 siku 5, wakashindwa kunitibu, wakasema, wakapiga simu Utawala, kuna hospitali inaitwa Komarock Model Health Care. Sasa nikapelekwa huko. Huko nilikaa karibu miezi 2 hivi ndio nikapona, nikawa released.
Karatasi za hospitali niko nazo, ziko hapa kwa mfuko yangu.
Ziko wapi? Hebu nizione. Na pia rafiki yako alipatwa na mambo kama hayo.
Ni kweli, ndio alikuwa wa pili, mimi wa tatu.
Mimi hata nilipatikana tu kama nakuja hivi nikiwa mlevi hapa hii barabara kwa ile chochoro, walikuwa wajamaa watatu. Sasa ile kitu walinipata naye, walinipata na sigara na kibiri. Pesa ile ilikuwa ni shilingi 10 tu. Walikasirika sababu wakasema, "Mzae, acha tumnyoroke." Na sasa vile walinishika na nguvu hapo, nilijaribu kupiga nduru, lakini sasa sina sauti, na watu waliona tu, wale walikuwa wanapita pita tu hapo. Huo waliteremsha kusuruali tu, walifanya vile walifanya, alafu wakaniacha wakaenda. Mimi hata sina shughuli na watu, hata sikuwa hata kuwajua.
Wanapenda wazee sana. Shauri, unajua wazee wanakunywaga supu, wako na joto kuliko young people. Sasa wanapenda wazee, mbona hawasikagi vijana, wanasikaga wazee tu.
Unaweza dhania kwa nini hao vijana wanalala na wazee wamelewa?
Inaonekana kulingana na maisha ilivyo, wameanza kulemewa na wanawake. Sasa wanawake wamelemea, wameona sasa advantage bila wanawake wanataka mahitaji mengi, na labda wana hizo hela. Sasa wanaona tu wanakula advantage na wao watu wazee, wameona tafuta wale wamelewa, wawanyoroke na wao.
Kuna kidonda walikuachia hujaisahau.
Ndio ni
Gani hiyo?
ile madhara waliniwacha naye kidogo ni ati nikienda choo kulikuwa na shida kidogo hadi wa leo naonekana ni kitu haiwezi isha kama permanent.
Ungeambiaje vijana wote? Mtu yote anakusikia na ni kijana, unaweza muambia aje?
Hiyo tabia vijana wawache kabisa, na ya pombe na makoro, hizo manitaka makoro wachane nazo, na sana sana waingie upande wa kanisa, warudi upande wa kanisa. Kama hii kanisa yetu vijana wanafunzwa mambo mzuri sana na pasta wetu, na mimi ningetaka waendelee hivyo hivyo bila wanafunzwa, wasije wakaingilia kwa mtego mubaya.
Sasa mi naweza waambia tu God awabless sana juu enyewe hamchokangi na sisi, mnatu advise sana, mnatuongelesha. Mtuombe tu sana, tunaombeanga tu hata nyinyi sana. Mzidi kutuombea na kutumenta tu. Church imenisaidia na vitu mob juu kwanza inisaidia hata ndo naona life yangu imeanza kuchange change kwa sababu sikuwa nadunganga, nimeanza kudunga kwanzia niingie church. Watu wangu hawakuwa wanaenda chuo, ndio sasa wanasoma juu ya church. Ukatubaia mkoko pia, mkoko ndio inapiga mboka sasa inatusaidia. Umenisaidia na vitu mob. Na God akubless.
Niko na kitabu hapa nimeandika kuhusu historia yangu, na hii kitabu ninapoiuza nimesaidia maisha ya watu wengi kupitia hii kitabu, na pia nimepata mahali ambapo ninataka kuweka kazi za kushona. Ninahitaji mashini zaidi, ninahitaji material, na pia nataka kuweka mambo ya catering pale na mambo ya barber shop, na pia nataka kuweka studio, na pia kuna sehemu hapo nataka kuweka mambo ya welding machine. Na kwa hivyo nataka kuwakaribisha sana muweze kusimama na mimi ili ninapofikia, hasa vijana nafikia kwa drugs, kwa pombe, alafu wanabadilika, wanaacha, wanahitaji kazi ambao wanaweza fanya kwa mikono yao. Na kwa hivyo tukiwapa kazi pale wanaweza earn na living na iwasaidie. Hii kitabu kuipata ni rahisi, unaweza enda hapo kwa bio, kuna link yangu hapo, unaweza ingia kwa hiyo link na ununue hii kitabu. Na ukifanya hivyo, mimi na wewe tutakuwa tunabadilisha maisha na utabarikiwa. Methali 24 verse 16 inasema hivi: kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, mbali wasio haki hukwazwa na mabaya. Nimekuja kwako kutangaza ya kwamba unaweza inuka tena. Mahali ambapo unasikia ulianguka, mahali ambapo unasikia ulikuwa disappointed, mahali ambapo unasikia ulikuwa discouraged, mahali unasikia ya kwamba uliisha, mahali ambapo ulisikia umeenda chini na hauoni tena ukipanda juu, nimekuja kutangaza ni wakati wako tena wa kuinuka. Jipanguze, ondoka mahali pale, ondokea hiyo huzuni, ondokea hiyo kilio, endelea na safari, maana yale Mungu amekuwekea mbele ni makubwa kuliko vile ulivyoanguka. Barikiwa sana. Amen.